Katika teknolojia hivi leo tunaangazia China ambapo nchi hiyo imezindua darzeni ya vituo vya kurushia satelaiti zake ambazo zitatumia mfumo wa teknolojia ya kisasa, huku takwimu za hivi karibuni kabisa zikionyesha kwamba katika kipindi cha mwaka mmoja uliopita nchi hiyo iliongeza satelaiti zake angani kwa asilimia 20 kuliko ilivyokuwa hapo awali. BMJ Muridhi anasoma ripoti kamili.
Mfumo unaotumiwa kurushia satellite za China unaendelea kuimarika na kukua kwa kasi, huku vituo viitwavyo Beidou vya kurushia satellite hizo vikiripoti ongezeko la takriban asilimia 20 ya shughuli kwa mujibu wa data iliyotolewa wakati wa uzinduzi huo uliofanyika mjini Beijing. Mfumo wa satellite wa Beidou ulianza kutumika miaka miwili iliyopita na katika siku za karibuni umetumiwa kutekeleza miradi kadhaa ya kitaifa chini ya ufadhili wa serikali kuu ya China, kama anavyoeleza mkurugenzi wa afisi ya uratibu wa mifumo ya satellite nchini humo, Ran Chengi.
北斗卫星导航产业关时间和位置所有信息的产业要 做大做强，肯定离不开国企。
Mfumo wa satelaiti wa Beidou unatumika kupata habari zozote zinazosaidia kutambua na kutatua matatizo ya kiufundi kwa satelaiti zetu.
那么成立这么一个平台呢，会形成 强有 力的这个凝聚力整合力，然 后促进技 术产业已经跟 国家整体战略 相契合。
Pia unatoa habari kuhusu ni wapi satelaiti ilipo na inaelekea upande gani. Kuanzishwa kwa vituo hivyo kutachangia kuimarisha mfumo huo kwa kiasi kikubwa, na hatuwezi kutekeleza hilo bila kuihusisha serikali.
Kando na ongezeko hilo la asilimia 20, mfumo huo pia unatumiwa na baadhi ya nchi ambazo China imekuwa ikiwekeza katika mradi wake maarufu kama Belt and Road. Takwimu zinaonyesha kwamba watu wanaotumia huduma mbalimbali za mfumo huo wa BDS kote duniani kufikia sasa ni zaidi ya milioni 500. Kwa mujibu wa wataalamu wa teknolojia za satellite za mawasiliano, vituo hivyo vipya vilivyozinduliwa vitaangazia uimarishaji wa ubunifu na ushindani. Tayari ujenzi wa vituo vya kurushia jumbe fupi kupitia mfumo wa mawasiliano uitwao BDS3 ambavyo vinatumika kuboresha mifumo mipya ya mawasiliano kama 5G na uhifadhi wa data za kompyuta maarufu cloud computing unaendelea kwa kasi.
Automaker reported a 13.6% jump in first quarter revenue on Wednesday. That as it sold more phones, including the higher-priced 5G models. After the pandemic hit production, Xiaomi says it's almost fully back up and running.
China tayari imezindua satellite 29 za Beidou ambazo zinatulia pahali pamoja angani na inanuia kutuma satellite yake ya mwisho katika siku za karibuni ili kukamilisha mfumo wake utakaotumiwa duniani kote.
这个卫星预计在6月份我们会完成组 装发射。
Tuna mipango ya kupeleka satelaiti ya mwisho angani mwezi ujao ili kuimarisha mfumo huo.
目前我们 正在，卫星和火 箭已经都进 到发射场了，我们正 在进 行这个发射前的各项准备工作。
Kwa sasa tayari tumerusha satelaiti na roketi na tunafanya matayarisho kabambe ya uzinduzi huo wa mwezi Juni.
Mfumo wa satellite wa Beidou ulianza kutoa huduma zake mnamo mwaka 2018 na unaimarika kwa kasi, jambo ambalo linatajwa na wachambuzi wa masuala ya sayansi na teknolojia kama unazozifanya nchi zilizoendelea kama vile Marekani kutathmini upya mifumo yake ya satellite iwapo zinanuia kuendelea kushindana na China katika utoaji wa huduma za kiteknolojia kupitia anga za juu. BMJ Muridhi, Sauti ya Amerika.